Kwa nini uwezo na ujuzi wa kufanya maamuzi ni eneo muhimu sana kwenye maisha yako? Naomba nikupatie sababu nne ambazo zinaonyesha kwamba uwezo na ujuzi wa kufanya maamuzi ni eneo muhimu sana ili kuongeza ufanisi katika eneo lako la kazi, kwenye biashara, kiwandani, kanisani, msikitini, kokote kule. Unapokuwa kwenye nafasi fulani ya kufanya maamuzi, lazima uwe na skills za kufanya maamuzi. Jambo la kwanza ni kuokoa muda. Unajua kwenye biashara ni ushindani. Kuna mambo hayahitaji kusubiri. Unapokuwa unachukua muda mrefu kufanya maamuzi, kuna wengine wana take chance. Kwa hivyo inawezekana wewe kila siku unapambana, unapambana, vitu haviendi, ni vitu vizuri na mipango mizuri, lakini haiendi kwa sababu kuna mahala unalegea, wengine wanachukua hiyo nafasi. Una mawazo mazuri, unashindwa kuyafanyia kazi, wengine wanachukua, wanafanyia kazi na wanafanikiwa. Una solution nzuri ambayo inaweza kusaidia kampuni, inaweza kusaidia biashara, lakini unaogopa na kuchukua muda mrefu kutoa maamuzi ya kushauri bodi ama kushauri washirika wenzao katika biashara, na mwisho wa siku jambo linakwama. Lakini wewe ulikuwa katika nafasi nzuri sana ya kuokoa muda kama ungefanya maamuzi na ukasaidia kuongeza kipato na kuimprove performance katika kampuni au shughuli ambayo mnaifanya. Jambo la pili ni kusaidia wakati wa dharura. Kuna mambo ya dharura, ni hospitali, umeme umekatika pap, watu wako kwenye chumba cha operation. Sasa watu wanaanza kutafutana, oh, mlinzi yuko wapi, mganga mkuu yuko wapi, na vitu vya namna hiyo vinasababisha watu wengine wanapoteza maisha, watu wanaumia kwa sababu tu kuna mtu mahala fulani anashindwa kufanya jambo sahihi. Bwana, hapa kinachotakiwa ni umeme, kinachotakiwa ni mafuta, mambo mengine yatafuata baadaye. Kuna vitu ambavyo vinafuata mkondo wa kawaida, lakini kuna vitu ambavyo vinafuata udharura jinsi ulivyo. Kwa hivyo unapokuwa na uwezo mzuri wa kufanya maamuzi, inakusaidia wakati wa dharura kuokoa watu wengine wasiumie. Ni kazini, ghafla pap, moto umetokea. Mnasubiri muambiwe tokeni nje, tokeni nje, au mtu akutoka kuambia toka nje hayupo. Kuna mazingira lazima utumie akili yako ya kawaida kabisa kwamba nisipofanya hili jambo kuna madhara yatanipata mimi binafsi ama yatampata mtu mwingine ambaye tunashirikiana naye katika kazi. Lakini uwezo wa kufanya maamuzi unaongeza imani na ushawishi kwako. Unapokuwa ni mtendaji ambaye unafanya vitu vinakwenda kwa wakati, kwanza watu wanakupenda, alafu watu wanaamini sana. Hakuna mtu ambaye anapenda kila siku anakuja kueleza tatizo lake lile lile, anarudi tena kesho anajieleza, anarudi kesho kutwa anajieleza. Huchukui hatua na huonyeshi progress ikoje. Automatically unapoteza ushawishi, unapoteza kuaminika. Kwa hivyo unapokuwa mtu ambaye unaweza ukafanya vitu vikaenda, watu wanakuamini, maana watu wanapenda vitu ambavyo vinakwenda. Leo kimefanyika, kimekwisha, kinakuja kingine kesho, kinakwenda, kesho kutwa kinakwenda. Jambo la nne ni kupunguza migogoro. Maeneo mengi ya kazi, maamuzi, ucheleweshaji wa maamuzi unasababisha migogoro. Watu wanapochelewa kupatiwa haki zao, unaanza kuibua hisia za watu kufikiria tofauti, kwamba inawezekana utoshi katika hiyo nafasi. Watu wanafikiria kupindua, watu wanafikiria labda fulani angefaa. Inaamsha habari ya hali ya migogoro. Unaanza kuona kama unaonewa, unaona kama unaandamwa, lakini ni kwa sababu ya tatizo ambalo uko nalo. Ufanye mambo kwa wakati, utekeleze mambo kwa wakati. Kwa hivyo, ili kuepusha migogoro kwako na wale ambao unaongoza, ama kuepusha migogoro kwa wale ambao unaongoza, kuna mambo ambayo wao wanategemea kutoka kwako na wewe ufanyi kwa wakati, unaamsha hisia za wasiwasi ambazo mwisho wa siku ni chuki na migogoro. Ukizingatia haya mambo, itasaidia sana kupunguza mikwaruzano kwenye eneo lako la kazi. Karibu tuendelee kujifunza katika mtandao wa Facebook na Instagram kwa jina la Daniel Ruhuro. Lakini usiache kutufuatilia katika akaunti ya YouTube na subscribe ili tuendelee kupata video zingine zinazofuata. TheWorldIsOpenLookClosely.